Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Like it, share it, subscribe the channel kwa Dunia Ina Mambo TV. Sema ukweli, ukufe kama unasema ukweli, alhamdulillah. Say truth, die truth, alhamdulillah. Hapa ni ukweli. Nimekuletea picha ya watu wanatoka Coast. Ni watu wanne, wanaume wanne tatu, mwanamke moja. Tuko na 001 Sultan mwenyewe Joho. Tuko na gavana ya Kwale, sijui na yake ni nani, Munyi, sijui nani Munyi. Tuko na Kingi, tuko na Asha Juma. Hawa ndio wamewachukua. Kuna wengi yao, kuna Jicho Pevu, kuna Hassan Sarai, kuna wengi ambao wanapigaga mkono mdomo pia. So mmechukua hao watu ambao wanajulikana sana kwa Coast. Wewe tuongee tu ukweli, tuache mambo ya kabila kando, tuache mambo ya dini kando, tuache mambo sijui muyu sijui huyu, tuongee tu ukweli. Mtu akikwambia wewe mtazamaji yako, wacha wewe ni mtu wa ODM, wewe ni mtu wa UDM, wewe ni mtu wa Jubilee, wewe ni mtu wa Pwani, wewe ni mtu wa Mombasa, wewe ni mtu wa Kisumu, wewe ni mtu wa Nairobi. Tuweke kando, tuongee binadamu, tuongee leadership, tutumie akili yetu. Katikati hao watu wanne nimeweka hapa, wewe utazamo wako kulingana na leadership, kulingana na siasa ya Kenya, wewe ukiangalia hawa watu, nani nafaa akuwe kingpin ya Mombasa? Niwekee hapo kwa comment, according to you, si according to your mama, according to your baba, wala according to your sister, wala according to your brother, wala according to your brother. No, according to you, ni nani katikati ya hawa wanne wewe unaona anaweza kuwa kingpin ya Mombasa? Hawa watu wanne ni nani unaona siasa yake anafaa kuwe kingpin ya area fulani? Please tuweke tu wivu zetu kidogo kidogo huko, wacha turudi tukue wa Kenya kidogo, tukue wazalendo kidogo. Hizo vita zetu tunapigana, wacha tufiche kidogo, turudi sasa tuongee kama wale ambao walienda shule, turudi kuongea kama wale ambao wamezaliwa na mama na baba. Wewe ukiangalia hawa watu umeona siasa zao, bila wanachapa siasa, bila wanaongea, bila wanaongea, bila wana behave, ni nani anafaa akuwe kingpin ya Mombasa Coast area, Mombasa mzima? Tuongee tu ukweli tafadhali, ndugu yangu, tuseme tu ukweli. According to you, weka comment yako hapo. According to me, nitasema katikati ya watu wanne ni nani nafaa akuwe kingpin ya Mombasa? Katikati ya watu wanne ni nani ameiva kwa siasa? Katikati ya watu wanne ni nani amejua kuongea siasa? Katikati ya watu wanne na siasa ya Kenya ni nani ako na character ya siasa ya Kenya? Nani ako na character ya kiongozi? Ni nani anafaa akuwe kingpin ya Mombasa? Wewe weka comment pale. According to me, mimi naona mtu nafaa akuwe kingpin ya Mombasa ni Joho, kwa sababu Joho ako na tabia ambayo mtu nafaa akuwe kingpin ya Mombasa. Mombasa inatakikana mtu, siasa ya Kenya inatakikana mtu ya vurugu, mtu ya fujo, mtu ya matope, mtu naongea mambo nonsense kama Gachagua, kama Ruto, kama Raila. Siasa ya Kenya itaki pastor, siasa ya Kenya itaki sheikh, wala itaki mam. Siasa ya Kenya itaki upole, siasa ya Kenya utaki huruma, siasa ya Kenya utaki kubembeleza. Siasa ya Kenya ni kuchukua, lakini mtu kuna hiyo character ya kuchukua ni Joho. Joho anaweza huwa mtu juu ya siasa, Joho anaweza huwa mtu juu ya leadership, Joho anaweza huwa mtu kwa kitu nataka. Joho ako ready kupigana kwa ile kitu nataka. Ako na roho, ako na sauti, anajua kuongea, ako na pesa, ako na energy, amejua kutongoza watu, amejua kuongea maneno, amejua kudanganya watu, amejua kuingiza watu box. Hizo ndio siasa ya Kenya inatakikana. Siasa ya Kenya inatakikana mathugs. Siasa ya Kenya inatakikana wawizi. Siasa ya Kenya inatakikana wajambazi. Siasa ya Kenya inatakikana wauaji. Lakini Joho ako na hizo character. Ye anafaa akuwe kingpin ya Mombasa, anafaa akuwe kingpin ya area fulani, na kwa pia akuwe na chama yake, akuwe strong. Joho anaweza hii kitu. Turudi kwa Munyi, sijui gavana wa former governor wa Kwale. Huyu jamaa ni mpole. Huyu jamaa anaongea kama pastor, anaongea kama imam, anaongea kama sheikh. Huyu hawezi kuwa mwenye siasa, hawezi kuwa kingpin. Kingpin taki watu wa pole pole, sauti yake iko chini, hujui kama anaongea, hujui kama anacheka, hujui kama anafanya nini. Hiyo itakikani.
Itakikani watu wa polepole hivyo. Sasa Kenya itakikani watu wa polepole hivyo. Haitakikani. Hiyo unaweka huko kwa biashara, unaweka huko kwa mosque, kwa church, hizo ni hivyo. Huyo anaweza kuwa tu imam kwa sababu ni Muislamu, anaweza kuwa imam au sheikh kwa sababu anaongea polepole. Au anaweza kuwa mzee wa kijiji. Haya, tukuje Kingi. Kingi sometime anaongea na nguvu, sometime akukulu, sometimes sijui nini. Kingi pia kwa leadership ako 50%, hawezi sana. Kwa sababu gani? Inatakikana mtu akianza kuongea fujo unaongea fujo. Kingi saa zingine ako juu, saa zingine ako chini. Itakikani ukuwe neutral, unatakikana ukuwe rough. Kingi hawezi, Kingi pia hawezi. Kwa sababu alitengeneza chama yake ya grow. Kingi hawezi mzuri sana. Kingi 50-50. Kingi ako 50-50, hawezi sana. Si ni mbaya, si ni ako 50-50. Sioni, ndio maana alichagua speaker ndio amalizwe. Unajua Ruto ni mjanja, aliona wale ambao walisumbua Raila wakiwachwa nje watamsumbua, waliwapea kazi ndio wanyamaze. Kama kina Asha Juma amepewa kazi hawezi ongea siasa, Kingi amepewa kazi hawezi ongea siasa, Munyi huyu amepewa kazi hawezi ongea siasa. Hiyo ndio Ruto amewaua kabisa. So mtu sahii angekuwa ananuka sahii ni Joho, na sijui kwa nini amenyamaza. Joho sahii angekuwa anaongea siasa, lakini si asitaki serikali, aongee tu siasa, kutaka serikali awachie Raila kwa sababu ya biashara zake. Turudi kwa Asha Juma. Asha Juma kitu amemkosea ni mwanamke, lakini ile nguvu ya kuongea, ile kuongea propaganda, ile kuongea matusi, ile kuongea strong, ile kugonga point, Asha Juma ako nayo. Asha Juma anaweza kuwa leader, anaweza kuwa kingpin wa mali, lakini kitu amemharibia ni mwanamke. Hiyo ndio siasa ya Kenya, itaki mwanamke. Lakini angekuwa mwanaume hapa, angekuwa yeye na Joho ako sawa, lakini Asha Juma akiungana na Joho alafu Kingi ingezwe, ha, hii kitu imecomplete. O Asha Juma peke yake abak tu Joho na Joho bila iko Coast wanaguruma. Hawa watu wawili Asha Juma na Joho wakiungana, Coast wanavuruga. Ikiwa tu ni Joho atengeneze chama, deputy yake kuwa ni Asha Juma, bila Asha Juma anaongea na power, bila anaongea na energy, hiyo Coast amechukua. Lakini Asha Juma kitu imeharibiwa ni mwanamke.